Yes, bana, karibu sana katika chaneli yetu, sehemu ambako unapata taarifa, unapata simulizi pamoja na matukio mbalimbali kama ambavyo yanatufikia katika meza yetu ya habari. Na siku ya juzi nilikusogezea taarifa kuhusiana na kifo cha mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, taarifa ambayo ilizua taswira na masikitiko sana katika jamii yetu, lakini vile vile wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hasa viongozi wa chama hicho, katika space ama katika mahojiano maalum ambayo yalifanyika, walisihi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kutokukalia kimya swala hilo na kuhakikisha kwamba wanabainisha waliotekeleza tukio hilo ambalo wao waliliita ni tukio la kinyama. Sasa kama ambavyo unafahamu, wenye mamlaka wa kufanya uchunguzi na kutoa taarifa kamili kuhusiana na matukio mbalimbali, hasa matukio haya ya kihalifu, ni polisi. Na siku ya leo tunaarifiwa kwamba jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limesema ya kwamba uchunguzi umekamilika kuhusiana na kifo hicho na umebaini kwamba aliyekuwa katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, kata ya Buselwa, ambaye anafahamika kama Erasto Makaranga, alishambuliwa na wananchi wenye hasira kali hadi kufariki dunia. Taarifa ambayo imetolewa na polisi inaendelea kwamba kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ramadhan Ngazi, katika mahojiano na moja ya magazeti makubwa kutoka Tanzania, amesema kwamba wananchi walimtuhumu kada huyo kuvunja na kuingia kwenye hosteli za nje za wanafunzi wa chuo cha biashara yani CBE mkoa wa Mwanza. Na Makaranga alidaiwa kutoweka nyumbani kwake Novemba 7 mwaka huu, mwaka 2021, kabla mwili wake kukutwa katika chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure siku 13 baada ya kufariki kwake. Hata mke wake aliweza kuzungumzia swala hilo, lakini kabla ya kuzungumzia kile mwanamke wake alichozungumzia ni kwamba Kamanda Ngazi amesema wanafunzi wa hosteli hiyo walimpigia kelele za mwizi na ndipo wananchi wakamshambulia na kusababisha kifo chake, na nanukuu kama ambavyo amezungumza kwamba ni watake wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi wanapomtuhumu mtu kufanya uhalifu na baada yake watoe taarifa polisi ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Hayo ndiyo maneno ambayo amesema Kamanda Ramadhani aliyazungumza wakati akizungumza na hilo gazeti ambalo nimekuambia kutoka Tanzania. Aidha, kwa upande mwingine, familia ya marehemu imesema kifo cha ndugu yao kinahusishwa na masuala ya kisiasa na hivyo kuliomba jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kina baada ya uchunguzi huu wa awali ili kuhakikisha kwamba wanawapata moja kwa moja ambao wamehusika na tukio hilo ambalo limetokea. Bana, sijui ni kitu gani hasa ambacho kimetokea, ila kama ambavyo unafahamu, taarifa hiyo kutoka katika jeshi la polisi ndio taarifa muhimu na taarifa kubwa, kwani wao ndio wenye mamlaka ya kuweza kuzungumzia masuala kama haya, masuala ambayo of course yanahusisha kutoa uhai wa mtu na ni makosa ya jinai, na hivyo wamesema kwamba waliohusika na tukio hilo moja kwa moja walikuwa ni wananchi, na ndio maana amewaasa kuhakikisha kwamba wanachukua tahadhari na kutokuzidi kutekeleza matukio kama haya ambayo wametekeleza, na zaidi kuliachia jeshi la polisi ili kuchukua hatua kali kwa wale ambao wamekuwa wakifanya matendo ambayo sio mema ama matendo ambayo sio mazuri katika jamii zetu. Kwa mujibu wa viongozi wa Chadema, pia katika mahojiano ambayo waliyafanya, pia waliweza kuzungumzia swala hilo na moja kwa moja walihusisha kwamba ni masuala ya kisiasa. Na mimi nachokuomba usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio kama ambavyo yanatufikia katika meza yetu ya habari. Behind the MIC, behind the mic, ulikuwa nami the update yako ambaye nimekusogezea hili kwa kina kama ambavyo tumelianza siku ya juzi baada ya kulizungumzia kwa ufupi. Na kama hukufanikiwa kuona video hiyo, jaribu kushuka hapa chini na utaweza kuona video hiyo ya kiongozi wa Chadema ambaye alifariki Dunia. Na huyu alikuwa ni kada mtiifu kama ambavyo wao walimzungumzia na kusambaza picha zake kwa simanzi, kwa majonzi na vilio katika mitandao ya kijamii. Na mpaka leo hili swala hilo linawagusa sana viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na sisi kama Watanzania tunasimama nao kwa pamoja kumwombea kwa Mwenyezi Mungu apumzike mahala pema peponi. Amina.